Praise God, wapendwa popote mliwepo, jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ahimidiwe Mungu wa upendo tena wa milele. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana. Baada ya siku chache hatuonekani hewani kwa ajili ya safari tulipokuwemo, lakini Mungu ni mwema. Natumai mko salama popote mliwepo. Najua neema ya Mungu imewafurika na neema ya Mungu imewalinda. Basi Mungu wetu ashukuriwe na ahimidiwe, awabariki popote mliwepo na endelee kujitukuza kila siku. Leo tuko Jumatatu, Monday ya baraka ya neema, na Mungu wetu ashukuriwe na ahimidiwe milele. Tunaamka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Bila ukawia, acha tusome kitabu cha Daniel. Daniel sura yake ya 3 mstari wa 14 hadi ule wa 18. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kushujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu iliyosimamishwa, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hilo iwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama isivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji kukwambia mpendwa, popote uliwepo, kumjua Mungu wako. Kumbuka nchi zote za ufalme wa Ukaldayo walisujudu kwenye hii sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Lakini pakawa vijana waliomjua Mungu aliye hai, Mungu wa kweli ambaye siye kiziwi na sio sanamu, Mungu aliyekata njia katika bahari ya Shamu, Mungu aliyelisha maelfu ya watu jangwani, nguo zao hazikuraruka au ziwaishie. Walikuwa na historia ya Mungu wa kweli, ndio maana hawakukubali kusujudia sanamu. Mara nyingi watu tunafuata mkumbo wa watu, yale ambao watu wanafanya, wengi wanafuata, ndo tunaona ni kweli. Tukiona watu wengi wanaenda katika njia isiyo au isiyompendeza Mungu, tunaona ni kawaida. Vijana leo wanaona ni kawaida kuzini. Vijana leo ni kawaida kutumika jambo hili au lile kwa kuwa wengine wamelifanya. Vijana kunywa vilevi, kunywa pombe, kunywa madawa ya kulevya ni kawaida. Wamama kudivosi, wababa kutupa ndoa zao na watoto kuwatelekeza ni kawaida kwa kuwa wameona wengine. Mpendwa, kumbuka hao wengine hamfanani. Wewe unaye Mungu aliye hai, unatembelea kwa sheria ya Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyo Mungu amesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kuiga kwetu na kujifunza kwetu. Hata uwe umoja, Unaweza ukamshuhudia Mungu na watu wakamwona Mungu. Kumbuka Meshaki, Shadraka, Abednego, ni wao walimjua Mungu wa kweli. Hawakuogopa kuyapoteza maisha yao, hawakuogopa kufa, lakini wakasema tutamshuhudia Mungu hata mbele ya kifo. Walitupwa kwenye tanuro la moto, lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu naye anakuwa mwaminifu kwako. Ndiposa hapo hapo pameingia mtu akawakuta kwenye moto. Mfalme akashtuka akasema, je, jamani, si tumetupa kwenye moto watu watatu? Mbona tunamwona wanne ametoka wapi? Na huyu wanne anafanana na mtoto wa Mungu. Oh my God. Unaposimama wakati wengine wote wamemtupa Mungu, unasimama na kumshuhudia Mungu, Mungu naye atakushuhudia. Mtu wa nne atatokea katika hiyo situation, katika hiyo machozi, katika hicho kilio, katika hizo vita, Mungu atamsimamisha malaika, atakutetea na kukukatia njia. Nimependa jibu ya wa vijana. Mfalme akawaambia, mkiwa tayari basi nitawarudilia ndani, muunamie sanamu na mitumikie miungu yangu. Wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu. Mfalme aliwaambia, ni Mungu gani anaweza kuwaokoa na mikono yangu? Mfalme, kumbuka we uko mtu, yuko Mungu muumba, na palipo mtu anayeomba kunaye Mungu anayejibu. Usikate tamaa wewe uliyemtegemea Mungu na kutembea na Mungu. Mungu anajibu, na wakati hali iliyokuwa ngumu anajitukuza na kutenda, anatenda maajabu na anajibu maajabu. Wakasema, tunajua Mungu wetu anaweza katuokoa na hiyo tanuru lako. Hatuwezi kuunamia miungu yako, hatuwezi kuiabudu miungu yako na kuunamia sanamu. Hata Mungu asipotuokoa hatuwezi kuunamia sanamu hiyo. Oh my God. Katika generation hii unaweza ukakaa kwenye mji ambao haumjui Mungu, hakuna hata mtu mmoja anataka kusikia mambo ya Mungu, lakini wewe kumbuka, kuna Mungu uliyemjua. Simama. Wakitaka wakucheke, wakitaka wakuzihaki, lakini huyo Mungu ukiwa umoja, unaweza kuwa ni taa ndani ya giza, na hilo taa liking'aa litaonwa na wengi, utakuwa msaada kwa wengi. Basi nami naomba Mungu asiyebadilika alionekana kwa Meshaki, Shadraka, Abednego, atembelee nyumba yako mpendwa, atembelee biashara yako, atembelee kazi yako, na amtume mtu wa nne afanye mambo kuwa shwari kwa jina la Yesu. Simama kuwa shujaa, mshuhudie Mungu, naye atakuwa upande wako na atatenda makuu. Baraka za Bwana ziambatane nanyi. Wanaoumwa mkapokee muujiza wa uponyaji. Unaofuatiliwa na waganga na wachawi wapigwe na radi ya moto, umeme wa mbingu ukawapige, mpasuko wa nguvu za Mungu ukapige kambi zao, wakaachilie maisha yako, wakaachilie familia yako, wakaachilie ndoa yako, wakaachilie biashara yako na kazi yako. Ninakuombea mafanikio kwa kila jambo. Tunapoanza wiki hii na tunapoanza mwezi huu, baraka za Bwana ziambatane na wewe. Tumeamka na Bwana kabla ya kufanya kitu chochote. Acha ukazione baraka za Bwana na neema ya Mungu ndani ya wiki hii na mwezi huu. Ainuliwe Mungu wa milele, aendelee kukutendea mema, ukauone muujiza. Mpendwa, amka, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba kwa moto, omba kwa nguvu, katika jina la Yesu. Omba.